Vuka Yordani ni kipindi cha mafundisho ya neno la Mungu kinacholetwa kwako na mtumishi wa Mungu, Askofu Mkuu wa Makanisa ya Grace Evangelical Church Tanzania, Askofu Elibariki Sumbe. Ndani yake kuna mafundisho ya neno la Mungu, unabii, ushuhuda, maombi, maombezi, kufunguliwa
Kila ugonjwa, kila mateso ya kulishwa vyakula vya sumu, umelishwa kwenye ndoto, muunganiko wa mizimu wakiita nafsi yako, na haribu roho ya mikosi, hilo giza linaondoka, giza la kichawi, giza la kiganga, giza la mauti, come out.
na injili iliyojaa nguvu za Mungu, ishara na uponyaji. Yote ni ndani ya kipindi cha Vuka Yordani. Karibu tujifunze pamoja ili ujengwe kiroho. Karibu kwenye semina ya watumishi wa Mungu. Semina hii itafanyika katika ukumbi wa Metropole jijini Arusha na kuongozwa na mtumishi wa Mungu, Askofu Mkuu wa Makanisa ya Grace Evangelical Church Tanzania na kiongozi wa huduma ya Vuka Yordani Arusha, Askofu Elibariki Sumbe.
Mungu anakuinua wewe mtumishi unanifuatilia, walikushusha, lakini kuanzia sasa ninaona Mungu anakuinua tena juu, na utumishi wako kutoka sasa unakwenda kuwa wa baraka, unakwenda kuinuliwa huduma yako na kubarikiwa na kupewa heshima, asema Bwana.
Semina hii ni ya siku tatu kuanzia tarehe 25 hadi tarehe 27 mwezi wa pili mwaka 2025. Muda ni kuanzia saa 2 kamili asubuhi. Kumbuka, semina hii ni kwa ajili ya watumishi wa Mungu. Ndiyo, ni siku tatu za wachungaji, manabii, mitume, walimu wa neno la Mungu, wainjilisti na maaskofu, kuinuliwa na Mungu viwango vya juu kihuduma na maisha kwa ujumla wake. Popote ulipo, bila kujali dhehebu lako, ukiwa wewe ni mtumishi wa Mungu, unakaribishwa. Hakuna kiingilio, ni bure kabisa. Chakula cha mchana kitakuwepo na malazi unajitegemea mwenyewe. Mawasiliano ni 0782 550 710 na 0745 489 440. Watumishi wote mnakaribishwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Lydia Pascali, natokea Bukoba.
Wewe umetoka Kabukoba? Umekuja na nani?
Kwa sasa naishi Arusha kwa Frank Malando.
Oh. Oh. Twende, una ushuhuda gani?
Napenda kumshukuru Mungu ameniponya ugonjwa wa ukimwi.
Ulikuwa umepimwa ukajulikana kuwa unayo hiyo HIV.
Niliyotokea nizaliwe nikiwa mdogo.
Ukiwa mdogo ulijulikana nayo.
Ndio.
Sasa Mungu familia nzima.
Familia nzima.
Kwa hiyo ulikuwaje mpaka ukaponywa ugonjwa wa ukimwi?
Nilienda kule na Ngulelo nikapima. Wakakuta sina, baada ya maombi hapa ya ambayo siku tatu.
Baada ya maombi hapa. Ndio. Yale maelekezo ya maombi ya siku tatu.
Na hivi ndivyo ilivyokuwa.
Kuna wale ambao wanasumbuliwa na ukimwi.
There are those people that are suffering from HIV.
Bwana akaniambia mtaingia toba ya siku tatu
God said, you shall repent for 3 days, for 12 hours.
kwa masaa 12. Mtakuwa mnatumia vitu vyepesi.
You're going to use lighting things.
Kama ni uji, kama matunda, kama ni majimaji, kutumia vitu vyepesi kutokana na hali yako.
You're going to use lighter things like porridge, fruit to help yourself.
Ndipo Mungu ataingilia kati, ukimwi utaondoka.
If then God going to intervene and the HIV going to disappear.
Mungu anaambia usimuonee aibu, uje na useme.
God said, do not feel shy or be ashamed. Come and testify.
Na wale ambao wako kwenye mitandao watatuma jumbe zao.
And those that are watching via media, they're going to send their testimonies.
Ndipo nitakapomshukuru Mungu na kuomba ulinzi juu yako, na siku zote utakuwa mtu wa furaha.
Then I'm going to give glory to God, and you're going to be covered by the power of God, and you'll be a happy person.
Kama umeelewa sema amina.
If you understand, please say amen.
Ushuhuda unaendelea.
Nikaenda kupima nikakuta sina kitu.
Ulikwenda na nani hospitali?
Nilienda peke yangu nikiwa naenda kuchukua dawa.
Mahali ulikuwa unaendaga kuchukua dawa. Kwa hiyo kawaambia leo nataka mnipime.
Wakakuta wakasema, we mtoto umekuwaje? Mbona tudanganya huna ugonjwa wowote? Sasa mbona mimi
Anasema imekuwaje, mbona huna ugonjwa wote?
wakasema mimi nao mnipe dawa niende nazo, wakasema hapana.
Kwa hiyo wakakwambia huna tatizo tena. Kwa hiyo Mungu amekuponya.
Ameniponya.
Ulijisikiaje mama uliposikia hivyo?
Nijisikia raha sana.
Raha sana. Na mwili wako sasa hivi unajisikia vizuri.
Najisikia vizuri kwa sasa hivi nina wiki kama 4 situmii dawa.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Happy Alex Mgihilwa, ni mshirika wa mahali hapa. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa matendo makuu ambayo amenitendea. Nilikuja hapa mwezi wa 4 nikiwa na vifungo vingi sana. Mimi niseme nilikuwa na mateso sugu, maana miaka 9 na kunywa tu dawa. Hakuna siku ambayo sijawahi kutumia dawa.
Kwa tatizo gani?
Nilikuwa nasumbuliwa na kiuno, nilikuwa naumwa na tumbo, lakini pia nilikuwa na uvimbe kwenye kizazi ndani. Nimetumia hizo dawa lakini dawa hazikunisaidia. Ikafika nikakutana na specialist ambaye ni dokta kwa ajili ya matatizo ya wanawake. Akasema siwezi kujua ni shida gani ambayo ipo humo, maana dawa zote nilizotumia hazikunifaa. Lakini namshukuru Mungu, toka nimefika hapa nilidhamiria, nilisema Mungu, naenda kwa mtumishi wako ambaye umempa kibali cha kufungua watu waliofungwa. Toka nimefika hapa Mungu alinipa amani ambayo nilikuwa sijawahi kuipata kabisa. Nimefunguliwa na uvimbe kwenye kizazi ambao walisema haiwezekani, inabidi nifanyie operation.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sijatumia dawa zozote. Toka nimefika mwezi wa 4 zile dawa nimejaza nyumbani.
Mpe Yesu makofi kabisa.
Siku hiyo askofu alifundisha somo kwamba dhambi zizingazo kwa wepesi. Nilikuwa na ghadhabu na hasira ya muda mrefu. Kwa nini sivuki? Kwa nini siponi? Lakini nilivyosamee, alisema askofu, samee, taja na kosa watu walilokufanyia. Nikamwambia Mungu, moyo wangu na kutaka wewe, sihitaji kitu chochote. Toka siku hiyo nikapona, nikaenda kupima, nikawa mzima, kiuno mzima, uvimbe sina kabisa, nimekuwa mzima kabisa.
Amen. Mpe Yesu makofi.
Namshukuru Mungu.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Elisifa Lempris, ni mshirika wa mahali hapa.
Ndio.
Nina sababu za kumshukuru Mungu sana kwa kunileta kwenye madhabahu hii. Mungu alinileta madhabahuni humu mwaka 2021 nikiwa nimechoka sana. Tulikuwa tunateseka sana kimaisha, uchumi, mizimu ilikuwa inatupiga mno. Lakini Mungu aliponileta hapa, nililetwa na Mungu mwezi wa pili. Baada ya muda kukawa na semina ya kutengwa na mizimu. Na Mungu akanisaidia nikahudhuria na nikamuomba Mungu na nikatoa sadaka ya kutengwa na mizimu. Baada ya hapo nimeanza kuona maisha yetu yakirejeshwa. Maana ilikuwa chochote tunachokifanya kinakufa. Chochote tunachokifanya kwa ajili ya kutuinua kiuchumi kinakufa. Tukifuga mifugo inakufa. Tukifanya biashara inakufa. Ndio hata kununua gari likafa. Lakini baada ya kuja kwenye madhabahu hii na kutengwa na mizimu, ninamshukuru Mungu sana. Maisha yetu yameendelea kuwa mazuri. Mungu ameendelea kutuinua kiuchumi, afya. Mpaka sasa Mungu ametusaidia, tuna mifugo inastawi. Mungu ametusaidia, tumenunua mashamba.
Hongera sana. Wow.
Namshukuru Mungu sana. Pia kuna ile siku mtumishi alisema kwa habari ya magonjwa ya presha na sukari. Mimi kuanzia 2019 nilianza kuwa na shida ya presha na moyo kujaa maji.
Na hivi ndivyo ilivyokuwa.
Kama wewe unasumbuliwa na pressure, simama juu.
If you are suffering from high blood pressure, stand up.
Mungu ananiambia nikupe maelezo haya.
God is telling me to give you this instruction.
Pressure na kisukari kimekuja kwako baada ya kukutana na mambo magumu pale nyuma.
Diabetes and high blood pressure came to you after encountering difficult things.
Na wengi wao mmeshindwa kusamehe kutoka ndani ya mioyo yale mliotendewa au mliokutana na hayo mambo magumu.
And the most of you, you felt not to forgive. You couldn't forgive to what you encountered.
Bwana ananiambia kwa sababu sasa unamtafuta,
God says, because now you're seeking for him,
mtaingia maombi ya toba kwa siku 3,
you're going to take us 3 days of praying for 3 days of repenting.
lakini hamtafunga chakula,
But you shall not fast.
kwa sababu sukari na pressure ni kitu ambacho kinahitaji saa yote upate kitu cha kutumia
You want to fast because when you are diabetic or you have high blood pressure, you need food every time.
ili uachilie toba ndani yako na kutubu na kumwambia Mungu, nasamehe kila mtu na kila mahali nilipopita mimi nasamehe Mungu, na naomba nao ingilie kati. Mtakapotubu kwa siku hizo 3 kwa kumaanisha masaa 12, lakini usifunge chakula. Kutoka hapo Mungu ataingilia kati, pressure na sukari vitaondoka.
Ushuhuda unaendelea.
Lakini kuanzia siku hiyo mtumishi alivyotoa haya maelekezo na nikayatii, sijatumia tena dawa yote ya pressure na naendelea vizuri.
Hongera sana. Mpe Yesu makofi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Yohana Zaeli. Ushuhuda wangu wa kwanza, napenda kumshukuru Mungu. Nilikuja hapa nilikuwa na shida sana ya tumbo. Ilikuwa kila kitu chochote kinaniuma. Hata nisipokula, yani usiku nikanywa maji nikalala, yani lazima tumbo usiku liniume sana. Siku hiyo baba askofu alivyotuita hapa, mimi nikawa nimeshika tumbo, akaja akanigusa tumbo. Sasa nikasikia kama kuchemka huko. Toka siku hiyo nikawa mzima kabisa mpaka leo.
Amen. Amen.
Ushuhuda wangu wa pili, mimi nilikuwa nikifanya kazi yani 20, 25 ndio hela yangu inaishia hapo, 20, 25. Sasa siku moja baba akafundisha swala la fungu la 10. Mimi kanipiga kwenye moyo kabisa. Akawa anafundisha alivyokuwa anafanya, alivyokuwa anafanya, alivyokuwa anafanya. Mimi nikachukua. Nikafika nyumbani nikawa nimetulia, nikasema sasa ngoja na mimi nijaribu. Nikawa nafanya, nikifanya kazi yangu, kwa mfano nimepata 30,000 mimi natoa 4,000. Nikipata 50,000 mimi natoa 7,000. Nakwambia kuanzia hiyo wiki nikaanza kupanda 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 mpaka sasa hivi niko safi kabisa na wateja napata wana. Yani kwa mfano niko kazini pale, mteja wa kwanza anapiga simu, naenda kufanya ile kazi haijaisha na inapigwa simu nyingine. Yule mteja sijamaliza inapigwa sasa mpaka kazi zinanizidi, maana yake nawagawia mpaka na wenzangu.
Hongera sana.
Kwa jina naitwa Yasinta Peter, ni mshirika wa mahali hapa.
Karibu.
USHUHUDA wangu wa kwanza ni kuhusu sadaka malimbuko. Tulivyoagizwa kwamba tutoe sadaka malimbuko, ilitusaidia kutoka kwa mzaliwa wa kwanza kwa mama mkwe wangu. Bahati nzuri wakati inatangazwa mama alikuwa kwangu, na kulikuwa kuna vita, hawakuwa na maelewano na kijana wake mkubwa. Na wakati hata mimi sijaolewa kwenye hiyo familia, mume wangu alikuwa akisuluhisha. Hata siku ya harusi yake ilipofika, mama akajaribu kumpiga na faini, kwa sababu akiwa katika suluhisho kuna maneno anamwambia mama, mama wewe unafikiri kuna mtu yupi ni mzuri, mwali yupi? Kwa hiyo mama akakumbuka hayo maneno, hata wakati mimi naingia pale ikawa sababu ya kumpiga faini. Ikaendelea hivyo mpaka mwaka juzi 2022 tarehe 26 mwezi wa pili kama sikosei, tulivyotoa sadaka ya malimbuko. Mama alipokuja tukawa tunamshauri, tunamwambia mama, kuna sadaka kwenye madhabahu yetu ya malimbuko. Sasa kwa sababu mtoto wako mkubwa umtoe na wewe. Tukawa tunampa hivyo hivyo hata kama hajaelewa, lakini mimi nikawa nasema madam atapeleka hiyo sadaka na hiyo vita ndivyo itaisha. Na alipotoka mahali hapa hakuna alienda kufanya suluhu, ni ile sadaka aliyotoa na madhabahu ya mahali hapa Mama alikwenda mwenyewe kwa kijana wake na wakapatanishwa, na majirani wote walikuwa waelewani. Mungu akafanya yote na sasa ni amani na shwari kuu kwetu. Lakini pia sadaka malimbuko iliweza kumsaidia mtoto wangu wa kwanza. Tuna vita kubwa sana ya kielimu ambapo haikuwa rahisi hata kwa ndugu zangu ambao wako nyumbani, hata ile kufaulu la saba si jambo rahisi. Na mtoto wangu alikuwa huku anasoma, ndipo tunakuja hapa. Alipoanza tu form 1 alikuwa anasumbuliwa tu tangu mwanzo, lakini alipoenda kule mguu ulivimba, kiuno, akatakiwa apewe wheelchair. Mwanzoni mimi binafsi nilikuwa nabeba, yani unambeba mtoto kana kwamba unaweza. Lakini nilipoleta sadaka kwenye madhabahu haya, nikisikia mateso, maumivu, nikawa simbebi mtoto, nikawa sibebi chochote. Namwambia Mungu, ulisema leteni malimbuko ya wazaliwa wa kwanza, na nimeshapeleka, madhabahu yako yatafanya kazi. Bila kuteseka ndani ya moyo, mtoto wangu akawa salama, akapona, vita vilivyokuwa vinainuka vikaisha.
Mpe Yesu makofi kabisa.
Na mwaka jana kwa mtoto huyo huyo akishafika darasa la mtihani, alikuwa form 2, vita pia viliinuka sana. Ashukuriwe Mungu kwa sababu ya kutumia kinywa cha baba kwa madhabahu haya, kwamba ilikuwa mwaka wa kufutwa machozi na kupewa furaha na Bwana. Lakini ilikuwa ni vita kali katikati ya furaha tuliokuwa tunapewa na Bwana. Basi kiibuka jambo, mimi namwambia sio mwaka wangu wa kulia, ni mwaka wa kupewa furaha na Bwana. Kwa hiyo jambo la kushangaza mno na cha kufurahisha, haikuwa nikibeba, hata nikisikia hainiumizi kama mzazi, kwa sababu nina madhabahu ya kuweza kushindana na madhabahu ya kwetu ambayo hayakutaka elimu. Hivyo basi matokeo yalivyokuja ya form 2 sasa, pamoja alipitia mpaka siku anaenda kufanya mtihani, alikuwa na vita kali, anapigwa hata na mato, anaweza kupigwa, anaweza roho ya kukataliwa ikaingia, lakini kwangu ilikuwa sio tishio kwa sababu ya madhabahu. Alifaulu kwa wastani wa ile division ya kwanza kabisa form 2. Nilimshangaa Mungu sana wa madhabahu haya.
Hallelujah.
Na jambo la tatu na la mwisho, maana ni mengi ametenda kwa ufupi wake, hata kama ingekuwa nafanya kazi wapi, na hata mume wangu pia amesoma sana, ndio ana degree 2. Miaka yote tulipokuwa ndani ya familia maisha, hatukufunguliwaga fahamu kwamba tutakuwa na viwanja, tutakuwa tunajenga. Haikuwa ndoto kwa sababu haikuwepo kwa upande wa babangu wala upande wa kwao. Lakini kwa sababu ya madhabahu haya leo tunaishi nyumbani kwetu na sisi tuna nyumba. Tunamshukuru Mungu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Angela Baraka. Mimi ni mshirika wa mahali hapa. Shuhuda wangu wa kwanza, kipindi cha nyuma sana tulipita katika hali ya mapito ya madeni, tukawa tunadaiwa benki, tunadaiwa sekta tofauti tofauti.
Wewe na mume wako yuko wapi?
Ndio baba. Wakati huo, wakati tunadaiwa, yani ukisikia hata gari linapita barabarani unafikiri limekuja pale nyumbani kwa sababu ya madeni. Lakini mume wangu akawa kama amekata tamaa. Nikawa namtia moyo, namwambia kanisa la Vuka Yordan wakati linaanza kwenye chumba kimoja, ilikuwa maisha ni magumu sana. Ushuhuda wa baba askofu aliwahi kushuhudia akasema kwamba kipindi hicho kulikuwa kuna washirika hata mlo ulikuwa ni wa shida. Kwa kweli nathubutu kusema hata familia yangu ilikuwa ni ya shida sana kipindi hicho. Lakini katika hayo yote nikawa namtia mume wangu moyo kwa ushuhuda ule. Nikamwambia kwamba kuna kipindi baba askofu akisema kwamba ili kanisa litakuja kuwa la kimataifa, binafsi yangu nilikuwa naona kama ni ndoto tu. Sikumuelewa baba kwa wakati ule. Nikawa namtia mume wangu moyo kwa maneno hayo, nikamtia moyo, nikamwambia tutatoboa tu. Kiwa kanisa tumetoboa, hata sisi tutatoboa tu. Lakini nikamshangaa Mungu, wakati huo alikuwa anaabudu madhabahu nyingine, nachukua shati lake naenda nalo kwenye maombi.
Huko kipindi hicho askofu alikuwa na huduma ya mtu mmoja mmoja. Lakini nikaja nikamshukuru Mungu katika hayo yote tuliyopita, hata kama yalikuwa ni machungu, lakini Mungu amekuja kutupa furaha, amekuja kutupa maisha, amekuja kutupa amani ya moyo. Kwa hiyo Mungu ametufanikisha sana. Wakati huo huo hatukuwa na uzao, nikawa nakuja kwa baba, namlilia baba, namwambia mimi sina watoto, nimeolewa. Furaha ya familia zile tunazozikuta ni kuona uzao ukiongezeka. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu Mungu amenipa watoto, sio mtoto, amenipa watoto. Namshukuru Mungu sana. Jambo lingine baba, nilikuwa nasumbuliwa sana na tumbo. Hata nikijifungua, hata nipewe nini, nilikuwa mimi sinenepi. Yaani afya yangu kwa ujumla ilikuwa ni mbaya sana. Nakula vizuri, maisha sasa hiyo Mungu ameshatupa na maisha mazuri. Kwa hiyo nikawa katika hali ambayo mume wangu akiniangalia hivi ananiambia, sasa wewe unakula tu haunenepi. Ikawa inaniuma sana roho yangu. Lakini ninachotaka kumshukuru Mungu, siku moja nikaota baba ananiombea natapika, alafu akanishika tumbo. Nikawa natapika sana kwenye ndoto. Yaani kutoka hapo Mungu amenipa afya. Hata sasa, yani hata zile nguo ambazo nilikuwa nazivaa kipindi hicho, hamna hata moja ambayo inanienea kwa sasa. Kwa hivyo namshukuru Mungu sana.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kweli mke wangu aliyashuhudia ni mambo ya kweli kabisa. Tulipita kwenye changamoto nyingi, lakini kwa sasa Mungu amenibariki, hata trekta ninayo mpya kabisa ya dukani. Kwa hiyo namshukuru Mungu, maana sikutegemea kweli, lakini Mungu ameniheshimisha sana.
Hongera sana. Amen. Amen.
Kwa majina naitwa Tekla Nchimbi, natokea Moshi, ni msharika wa mahali hapa.
Ndi. Karibu.
Namshukuru Mungu, nilikuwa sina mtoto wa kiume. Kwa hiyo nilivyojiunga madhabahuni hapa nikawa naomba nafunga. Siku hiyo niko ibada ya Jumapili nimefunga. Baba mtumishi akaongea huku mbele akiwa anaomba, akasema kuna mwanamke anatafuta mtoto muda mrefu, Mungu anaenda kumpa mtoto wa kiume ataitwa Ibrahim.
Ndio.
Nililia sana, nikamwambia Mungu ni mimi.
No.
Baadaye nikarudi nyumbani nikaendelea kuomba. Baada ya miezi 6 nilipata ujauzito. Nikakaa, ile mimba ikaharibika.
Oh.
Nikamwambia Mungu, ulisema kwenye madhabahu yako naenda kupata mtoto wa kiume.
Ndio.
Imeharibika kwenye ulimwengu wa damu na nyama, ila kwenye ulimwengu wa roho ipo.
Chaya.
Kaendelea kuomba, kaendelea kuomba. Baada ya miezi 3 nikapata tena. Nikakaa nikaendelea kuja madhabahuni. Sikio niko ibada, baba anaendelea kuomba na mimi nimefunga. Nikarudi nyumbani usiku nikaota. Baba ananiuliza una shida gani? Nikamwambia ujauzito unaharibika. Akaniambia usijali, kuanzia leo mwezi ukiisha nitaomba kwa ajili ya hiyo hali na itajirudia. Nikaamka, ile ndoto inaongea sana kwenye sauti yangu. Nikaandika ile siku ya Jumatano. Jumatano 3 zikaisha, ya 4 nimekuja ibada, baba akaomba kitu hicho hicho.
Ndio.
Na ile nguo aliyovaa ndio hiyo hiyo alikuwa amevaa siku ya ibada. Akaomba yale majini maalum yanayokunywa damu, mimba zinaharibika. Kuanzia leo tunafunga huo mlango. Haikutoka damu tena mpaka miezi 9 nikapata mtoto wangu wa kiume.
Wa kiume. Anaitwa nani?
Ibrahim.
Anaitwa Ibrahimu. Mpa Yesu makofi kabisa. Wow, wow, wow. Hongera mama.
Namshukuru Mungu, tulikaa kwenye nyumba ya kupanga kuanzia tumeoana na mume wangu.
Ndio.
Kwa sasa Mungu ametubariki, tulivyopata mtoto wa kiume tukapata na nyumbani kwetu.
Mkapata na nyumbani kwenu.
Ndio.
Hongera sana. Wow.
Bwana Yesu asifiwe. Jina langu naitwa Dora Isaria Mosha, nimetokea Kilimanjaro.
USHUHUDA wako mama?
Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya ibada ya mahali hapa na juu ya madhabahu ya mahali hapa. Kwa kweli nimepona magonjwa mengi yalikuwa kwenye mwili wangu ambayo nilikuwa nimeshatafakari kwa muda mrefu bila kujua nitafanya nini.
Ndio.
Na nilikuwa naenda kanisani sana na kuomba sana, lakini nikasema kwa nini? Na nilikuwa nafunga kila wakati na kupanda mlimani. Ndugu yangu ndiye aliyenishauri kuja kwenye ibada ya mahali hapa.
Ndio.
Kwa kweli Mungu amenifungua. Nilikuwa naumwa na mkono kwa muda mrefu sana, zaidi ya miaka 6. Hili ni faili la nani la x-ray ya nani ya KCMC ya Mawenzi juu ya huu mkono, yani mfupa huu ulikuwa unasogea, yani mfupa unasogea wenyewe.
Ambayo ilikuwa inateseka juu ya huo mkono miaka 6.
Nikaulizwa umepata ajali? Nikamwambia daktari sijapata ajali, mkono unaenda tu wenyewe. Baada ya muda miaka 5, baada ya kuja ibada mahali hapa, ule mkono ukaanza kupata afadhali, ukaanza kupona, mpaka nikawa naweza kubeba ndoo, naweza, nilikuwa siwezi hata kubeba, hata kufua nguo nilikuwa siwezi kabisa. Huu mfupa
Lakini sasa umepona na unaweza kufanya kazi zote.
nimepona, naweza kufanya kazi zote, namshukuru sana Mungu wa madhabahu hii hapa.
Mpe Yesu makofi kabisa kama umeelewa.
Alafu kwa muda mrefu nilikuwa naumwa macho zaidi ya miaka 30.
Zaidi ya miaka 30 unauma macho.
Miaka 30 naumwa macho, macho yangu yalikuwa namna hii, yalibadilika. Hii picha ni ya macho hiyo sasa.
Oh.
Nikawa yani nikitembea kama ni njiani au navuka barabara mpaka nifungue macho hivi.
Oh.
Yakawa yako makengeza kabisa.
Kwa sababu ya kuuma.
Nikiona hayaumi lakini hayaoni.
Kwa hiyo umekuja hapa umefunguliwa tayari.
Nimefunguliwa macho sasa hivi, sivai tena miwani, naona kila
Twende tuone macho yako hapo. Nenda hapa uone. Sogea hapa karibu na mama, mmulike naye aone macho ya sasa. Anaona. Si unaona anaona macho yake? Mpe Yesu makofi kabisa.
USHUHUDA mwingine, niliumwa sana kwa muda mrefu tatizo la koo.
Ndio.
Koo liliniuma muda mrefu sana, nikaenda nikapimwa sana KCMC, ENT kule miaka 5, miaka 6. Sasa nikasema imefikia kwenda kufanya vipimo vikubwa. Nikaambiwa unatakiwa uende kwenye kipimo kikubwa kule. Nikaenda nikapewa fomu, inatakiwa mashahidi, inatakiwa saini. Nikasema mimi niwekewe mashahidi tena kufanywa vitu hivi. Hii ni mauti kabisa natafutiwa hapo. Yule daktari aliyenipeleka kule hakujua, nikachukua fomu. Kipimo kile kinafanyikaga mara 2 tu kwa wiki. Nikaja hapa sijasikia tena koo hata siku moja linauma. Na kifua hichi, kifua kiliniuma kwa muda mrefu sana. Kinalia filimbi, inachoma sana kifua. Sehemu hii ya upande wa huku inalia kama paka na nguruma, ngurumo ule wa paka. Yaani akikaa mahali paka ile sauti anatoa. Sasa nikaenda muda mrefu sana Mawenzi, hakuna. Nikaenda KCMC, madaktari wakaniambia hicho kitu mbona tunapima hatuoni. Lakini sasa kifua kwa hapa kinalia kama asthma sasa. Ile semina ile ndio nilipona, ndio nilipona kile kifua.
Ndio ulipona.
Nilipona kabisa. Sija mzima, kosi lisikii tena, mkono umepona.
Kutoka hapo ni mzima mpaka kesho.
Kwa kweli Mungu ameniponya. Amina.
Mungu akubariki sana mama, asante. Mpe Yesu makofi. Asante sana.
Karibu kwenye semina ya watumishi wa Mungu. Semina hii itafanyika katika ukumbi wa Metropole jijini Arusha na kuongozwa na mtumishi wa Mungu, askofu mkuu wa makanisa ya Grace Evangelical Church Tanzania na kiongozi wa huduma ya Vuka Yordani Arusha, Askofu Elibariki Sumbe.
Mungu anakuinua wewe mtumishi unanifuatilia, walikushusha, lakini kuanzia sasa ninaona Mungu anakuinua tena juu, na utumishi wako kutoka sasa unakwenda kuwa wa baraka, unakwenda kuinuliwa huduma yako na kubarikiwa na kupewa heshima, asema Bwana.
Semina hii ni ya siku 3 kuanzia tarehe 25 hadi tarehe 27 mwezi wa pili mwaka 2025. Muda ni kuanzia saa 2 kamili asubuhi. Kumbuka, semina hii ni kwa ajili ya watumishi wa Mungu. Ndiyo, ni siku 3 za wachungaji, manabii, mitume, walimu wa neno la Mungu, wainjilisti na maaskofu, kuinuliwa na Mungu viwango vya juu kihuduma na maisha kwa ujumla wake. Popote ulipo, bila kujali dhehebu lako, ukiwa wewe ni mtumishi wa Mungu, unakaribishwa. Hakuna kiingilio, ni bure kabisa. Chakula cha mchana kitakuwepo na malazi unajitegemea mwenyewe. Mawasiliano ni 0782 550 710 na 0745 489 440. Watumishi wote mnakaribishwa. Ulikuwa ukitazama kipindi cha Vuka Yordani. Usikose kipindi hiki wiki ijayo, muda na wakati kama huu, hapa Channel 10 Television.